Mmoja walivutana na bosi wake ugomvi kabisa. Ni mtu anaumia kwamba mimi nilikuleta Oman, yaani hapa utoke uende Dubai, it's like amekurahisishia mzigo. Mungu atakubariki, ameshamaliza. Kwa nini usimpe mtu go ahead? Kwa nini? Leo nachamba kidogo. Kuhusu Mungu kwenda, bosi wako hata kuzuia, hakuna anachoweza kuzuia. Ako akupe passport, akansel jina lako ndio ni. Hello guys, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi ya bure na afya njema na tabasamu na amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello, niliwamisi. Poleni ndugu zangu wote mnaopitia changamoto. Mwenyezi Mungu awatetee na kuwapigania. Mungu ni mwema sana. Nitarudi hapa kutembea. Jamani, Lulu pale panaitwa Lulu. Lulu Hypermarket. I will come back. I'm going that side. Ninaenda kule alafu nitarudi hapa baada ya muda kidogo. So, kabla tujaendelea, naomba ukipenda like hii video. Okay, leo nimechelewa kidogo. Karibu wageni wote, karibu wenyeji. Asanteni sana kwa sapoti zenu na muda wenu wa kuangalia video zangu. Ninafarijika sana. Yes, nafarijika hata kama mtu mmoja anatazama video yangu. Asante sana kwa kuwa umekuwa na mimi siku zote. Mungu akubariki sana, asante. Sina cha kukulipa. Okay, Mungu akubariki sana. So, nimetoka zangu kanisani na leo nataka nishare kitu kidogo. Moja ya sifa ambazo Mkristo anatakiwa awe nazo, na hizi ni sifa ambazo mimi naomba Mungu anijalie. Najua Bwana Yesu ananisikia. Baba, kama unanisikia na yoyote ambaye anatamani. Sifa ya kwanza, upendo. Sifa ya pili, amani. Ya tatu, furaha. Ya nne, uvumilivu. Ya tano, uaminifu. Ya sita, upole. Ya saba, utu wema. Ya nane, fadhili. Ya tisa, kiasi. Yaani ukiwa na hizi sifa wewe ni mtu. Na kama huna hizi sifa basi wewe jichagulie uko kwenye kundi gani. Okay, simjaji mtu lakini that is my wish. Namwomba Mungu anisaidie nizipate, na siwezi kuzipata kwa effort yangu, hapana, kwa uwezo wa Mungu, kwa imani yangu katika Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na hayo matunda huwezi kushindwa na mtu yoyote, hata mtu awe nyang'au utaishi naye tu. So kuna ndugu yangu mmoja hivi, ile video iliyopita niliongelea mambo ya safari kama unataka kutoka hapa kwenda Dubai. Sasa niongee ukweli unaoumiza. Amani iko hivi, mabosi zetu hawa, sio kwa ubaya mabosi zangu, kama mko hapa naombeni mwachilie, mwachilie jamani, msibanie watu. Mi naongeaga tu kweli. Ni kwamba mtu ukiletwa hapa ukimaliza miaka 2, bosi atakiwa kukushikilia, anatakiwa kukatia tiketi urudi nyumbani. Okay. Lakini mwingine anasema mimi sitaki kwenda nyumbani, nataka niende labda Dubai nikatafute kazi huko. Mabosi wengi hawaruhusu hivyo kirahisi. Kuna ndugu yangu mmoja walivutana na bosi wake ugomvi kabisa, mpaka aliulizwa unaenda kwa nani? Kule alikokuwa naenda akapewa namba Akatoa namba ya yule anayeenda kule, agent wa kule Dubai, akawasiliana na bosi wake, ndio akakubali. Haikuwa rahisi. Sasa sio mabosi wote, yani haikuwa rahisi. Siku moja akiwa vizuri atakuja kushare, akaenda zake. Sasa ili niombe mabosi zangu, unajua sometimes unaweza nikawa ninaweza nikawatetea, labda wanaweza kusema ulivyofika Oman ulikuja kwa jina lake, alafu ghafla amekuachia umeenda Dubai, likikupata la kukupata, labda atawajibika, sijui, lakini sidhani kama ataweza kuwajibika kwa sababu unavotoka Omani kwenda Dubai au kwenda sehemu yoyote, lazima bosi wako mkataba ukiisha ata cancel jina lake. Kwa hiyo akicancel, ameshajitoa kwamba hayuko mikononi mwangu. Mabosi zangu wale wanaotaka kumwambia mtu okay, nenda kaangalia riziki sehemu nyingine, msibanie watu. Kwa nini mnakuwa na roho hivyo? Yaani mtu anaumia kwamba mimi nilikuleta Oman, yaani hapa utoke uende Dubai, it's like amekurahisishia mzigo. Mungu atakubariki, mpe ruhusa mtu aende, Mungu atakubariki. Hizi roho hizi mimi sielewi zinatoka wapi. Ndio nimesema yale matunda yale, kama huna yale matunda tujifikirie huko sehemu gani? Mimi ni mimi ninavyowaza, unajua ni maisha tu, leo unaishi hivi, kesho hujui kama utaamka. Mtu amekufanyia kazi amemaliza miaka 2, kwa nini usimpe go ahead, nenda kaangalia riziki? Yaani anaondoka nyumbani kwako ameshamaliza, kwa nini usimpe mtu go ahead? Kwa nini? Leo nachamba kidogo. Haleluya. So kama ukipata bosi muelewa, ongea naye. Wewe kuwa mwazi na kwanza, kabla ya yote omba Mungu, mwambie Mungu na natamani kwenda sehemu fulani. Mungu akikupa amani ya moyo na akikuruhusu Mungu kwenda, bosi wako hata kuzuia, hakuna anachoweza kuzuia. Kwa hiyo omba Mungu, piga goti. Kama Mungu amesema mwanangu nenda, nenda mbele za bosi wako, mweleze bosi 1 2 3, atakupa tu go ahead. Lakini kama Mungu hajataka uende, usilazimishe. Kuna ndugu yangu moja yuko hapa na share hii kwa ajili yake, watu kama wawili hivi. Wewe nenda zako Tanzania, si una pesa zako? Kwenda Dubai ni rahisi. Dubai hauhitaji mtu akufadhili sijui nini, makorokosho yameenda kwenda amekurudi, hawahitaji hayo mambo marefu. Unaenda kule na visiting visa basi, okay. Kwa hiyo kutoka Omani kwenda Dubai ni rahisi zaidi kwa sababu hutalipa pesa nyingi. Kwanza nauli itakuwa ndogo, ndio maana watu wanatamani kutoka Omani kwenda Dubai, inakuwa ndogo. Visa ni riali 40 tu. Ukifika pale ukikutana na wenyeji watakuonyesha njia za kuingilia kushoto, kulia, mambo yataendelea. Kwa hiyo sasa, kitu kingine ndugu zangu mnaotoka kutoka Omani kwenda Dubai iko hivi. Kwa mfano bosi wako anakwambia amekukatia tiketi unaenda Tanzania, labda amekukatia tiketi unapita wapi? Unapita Dubai. Kuna wale akili zenu wengine mnataka ukifika Dubai ushukie pale. Unajua mi nimeokoka, niwaambieni ukweli. Acheni kuingia njia za shortcut. Kama Mungu ameandika usitumie shortcut, lazima nimuhusishe Mungu hapa. Kuna watu wameenda Dubai hawakutaka kufuata taratibu, hawakutaka kumshirikisha Mungu wala kumsikiliza Mungu, na hata mtu unamshauri kitu hataki kusikiliza. Na waambieni hivi, kutoka Omani kwenda Dubai unatakiwa uwe na visa. Na mtu kwa mfano kama mimi uko hapa unasema nataka niende Dubai dada Happy, lakini sijui nianzie wapi. Mimi naweza nikakusaidia, lakini nitakusaidiaje? Kukusaidia kwangu mimi unatakiwa wewe umalizane na bosi wako, bosi wako akupe passport, akansel jina lako, ndio nikupeleke sehemu wanaokata visa na ticket, uondoke uende Dubai. Nje ya hapo siwezi nikakusaidia, na mimi sitaki kutumia njia za shortcut nikusaidie eti nenda Dubai tumia njia hii ambayo watu wanatumia. Okay, umepanda labda ndege inayoshuka Dubai, unashuka pale wakati ndege yako ni ya kubadilisha. Huwezi kuingia Dubai, nikwambie hivi. Okay, umeshuka Dubai, sheria ziko hivi. Unavotoka huku lazima ukate visa kabla ya kuingia kwenye nchi unayoienda, lazima ukate visa. Wewe unasema unataka ushuke pale, sheria ziko hivi, huwezi kukata visa ukiwa umeshaingia kwenye ile nchi. Sheria iko hivi, japokuwa watu wanafanya Kienyeji. Lakini kwa nini uende njia za kienyeji? Wewe ukitaka baraka za Mungu fuata sheria na taratibu, hivyo tu. Mimi nashauri hivyo kwa sababu mimi namwamini Mungu kwamba kama Mungu amesema nenda, hakuna atakayeweza kunizuia. Okay, so ushauri wangu ni hiyo, wala usitake kupindisha sijui wapi wala nini. Usipindishe, nenda fuata taratibu tu, kama ipo ipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongelea hichi kitu ni muhimu sana, maanake watu wanataka kufanya nini? Kutindinganya. Wewe ukitindingana utajua mwenyewe. Ushauri wangu, rudi Tanzania ukakate tiketi, ukaanze process mpya. Nimwambie ndugu yangu mmoja hivi, wala usishindane na bosi wako, rudi Tanzania ukaanze process, la sivyo wewe umesema unamwamini yeye, ni Mkristo mwenzangu, kasema anamtii, ana Roho Mtakatifu, ana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu wamesema Roho Mtakatifu tusimuhuzunishe, maanake akikwambia tii hivi tii, usipotii maanake unamhuzunisha. Ukimhuzunisha, nimwambia ukienda Dubai bila kufuata sheria, Mungu atakukong'ota. Si umesema una Roho Mtakatifu? Na mimi naomba Mungu akukong'ote kama hutaki kusikia. Okay, nitaishia hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja hapa Real Center. Sasa mimi ni Ijumaa yangu namalizia madukani. Real Center hapa, ngoja tuone huko ndani kuna nini. Hello my people, nimefika mwisho wa video yangu. Kama umetazama mpaka hapa, na kuomba tafadhali like, share na subscribe. Asante sana. Ukiwa na maswali na maoni na ushauri tafadhali comment. Alafu kabla sijasahau, ndugu yetu Amina Official, Amina Official Vlog Amina Official Vlogs amerudi Dubenga. Kwa hiyo wale ambao mnataka kwenda Dubai, Dubenga, mchekini kwenye YouTube channel yake, nitaiweka kwenye screen yangu. Wale wanaotaka kwenda hawana sehemu ya kufikia, mchekini Amina Official Vlogs. Okay, natumaini atawasaidieni. Mungu awatangulie kila kitu kwa kila kitu na kila kitu tumtukuze Mungu. Mkipata mapesa msinisahau. Thank you so much guys. Thank you very much. God bless you all. Bye for now guys. I'm going home. Saa 3 kasoro.